Kiburi cha uzima, moyo usiotahiriwa, moyo usio na tohara, kiburi cha uzima. Na ni wakati wa Kwaresma, Mungu akusaidie kuondoa kiburi. Jamani, kiburi ni shetani mwenyewe. Kiburi hutangulia maanguko, na kunyenyekea ni gharama. Ukiona mtu amevunjika, amekubali kunyenyekea, oh my God, unyenyekevu ni gharama. Na sio lazima ukosee ili kule nyumbani kwa mke wako au kwa mume wako uombe radhi. Sio lazima wewe uwe umekosewa. Unaweza ukaomba radhi, ukaomba msamaha, ukanyenyekea wakati wa Kwaresma kwa ajili ya kumaintain peace, amani ya familia, amani iwepo. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Na Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi, msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo Mungu akupe neema Kwaresma hii, hata kama watu walikukosea, tengeneza. Neno la Mungu linasema mtu akikurejea mara 7 akikwambia nimekosa, msamehe wakati wa Kwaresma. Samehe, samehe wengine kama wewe unavyosamehewa na Mungu. Kwa kuna watu wengi umeshakaa, ni mdogo wako, umemsomesha, umehangaika naye, lakini kiburi kiko pale kuliko mlima Kilimanjaro, yuko juu kupita mawingu yote. Na kila siku anaimba kanisani, Bwana unipandishe. Bwana uniinue. Hakuna. Na anataka kuinuka na kiburi hicho kwenye familia. Mara hii msaidieni kwa kumsamehe na kumwambia tuwie radhi ndugu zako, kama sisi tumekukosea tusamehe bure, lakini tunakupenda kwenye familia yetu. Onyesheni upendo. Onyesheni upendo wa Mungu.